Shirikisho la vyama vya wafanyakazi nchini Tucta mkoani Mwanza limeitaka serikali kuyafuta makampuni yote 286 ya ulinzi binafsi mkoani humo kutokana na wafanyakazi wake kukosa maslahi bora na kutoshirikishwa kwenye vyama vya wafanyakazi. Akizungumza kwenye maadhimisho ya sikukuu ya wafanyakazi zilizofanyika Mei Mosi katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, mwenyekiti wa shirikisho hilo Yusuf Sumbauranga amesema makampuni hayo hayajakidhi vigezo na kwamba wamiliki wake hawawalipi wafanyakazi wake mishahara kwa zaidi ya miezi mitatu.
Napenda kuzungumzia kampuni binafsi ya ulinzi kwanza. Baada ya mwaka jana kutuagiza tufuatilie matatizo ya wafanyakazi wa kampuni hizi, tumegundua kuwa nyingi ya kampuni hizi ama zinamilikiwa na watumishi wa serikali ama zinakingiwa kifua na watumishi hao. Wengi wanaomiliki makampuni hayo ni polisi, wanajeshi waliopo kazini ama wastaafu. Shida kubwa ni kwamba wengi wanaomiliki wa kampuni hizo hawataki kabisa kuheshimu na kutii sheria na taratibu zilizoainishwa katika usajili wa kampuni hizo. Wao ndio wakurugenzi wa kampuni, mameneja wa masoko, waajiri na wahasibu. Hivyo kupoteza sifa za umiliki wa kampuni ya ulinzi. Kitendo hicho huwafanya kuzuia kabisa shughuli za vyama vya wafanyakazi kukata makato kwenye mifuko ya jamii na kutopeleka, kulimbikiza mishahara kwa zaidi ya miezi mitatu, kutowapatia mikataba wafanyakazi na pale wanapopata mikataba watumishi wao huwa sio ile iliyoainishwa na sheria, na kuwafanyisha kazi masaa mengi kinyume na sheria. Ombi letu kwako kuzifuta kampuni zote zilizojiita za kizalendo na baada yake shughuli za kampuni hizo zifanywe na SUMATRA JKT.
Naye mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi wa hifadhi mahotelini na majumbani CHODAWU Zebedayo Athmani ameishukuru serikali kwa kuwarudisha kazini wafanyakazi wote wenye elimu ya darasa la 7.
Tunashukuru serikali kwa maamuzi ya kuwarudisha kazini wale wote wenye elimu ya darasa la saba ambao waliondolewa kimakosa katika ajira zao, pamoja na wale walioajiriwa kwa kibali maalum kutoka kwa katibu mkuu utumishi. Tunaiomba serikali inapochukua maamuzi ya kumwondoa mtumishi katika ajira itafakari kabla ya kuchukua uamuzi, kwa kuwa imesababisha usumbufu mkubwa kwa watumishi. Tafadhali tafakarini kwa kina kabla ya kuchukua maamuzi yenye kuumiza mioyo ya watu. Vivyo hivyo tunashukuru serikali kwa maamuzi iliyochukua ya kuzirejesha mali za chama kikuu cha ushirika Nyanza kwa kuwachukulia hatua wale wote waliobainika kuhusika na hujuma hizo. Mgeni rasmi, pongezi za dhati zifikie serikali kwa hatua iliyoanza kuchukua kwa kulipa madeni ya mishahara ya watumishi wa umma. Tunachoomba hapa ni uharakishwaji wa malipo kwa watumishi wanaodai pamoja na kutolimbikiza madeni mengine.
Hata hivyo, mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella ametoa muda kwa makampuni hayo kufikia Juni 30 mwaka huu yawe yamehakiki, na wasipofanya hivyo hatua zitachukuliwa.
Ulinzi. Mimi niseme kwenye mkoa wetu, na naomba wenye kampuni wasikie, wamekuwa ni changamoto kubwa sana, sio tu kwa sababu vyama vya wafanyakazi vinasema leo. Na mimi niseme kuanzia leo, wako watu wanaohusika na kampuni hizi, mkuu wa polisi wa mkoa, mshauri wa mgambo wa mkoa na kamati za ulinzi na usalama. Zoezi hili mpaka kufikia tarehe 30 ya mwezi wa 6 lazima tuhakiki kampuni zote za ulinzi zilizoko ndani ya mkoa wetu, kwa sababu ukienda ofisi ya mkuu wa mkoa, ukienda ofisi za wakuu wa wilaya, ukienda kwenye mabaraza ya usuluhishi, ukienda vitengo vyote, kesi ni nyingi sana kwenye kampuni za ulinzi. Sasa hatuwezi kuvumilia. Nafikiri tulikuwa tunafuata utaratibu wa kawaida. Nafikiri sasa lazima tulichukue, tulifanye kama programu maalum ya kumaliza hizi kero.
Nikiripoti kutoka jijini Mwanza, mimi ni Johari Shani wa MCL Digital.